Uraisi ni taasisi.
Hello, Chicago.
Moja kati ya kitu ambacho hujawahi kukifahamu ni maswali mengi sana ambayo huwa unajiuliza kuhusiana na taasisi hii ya uraisi, kwa sababu ni taasisi moja nyeti sana. Kufahamu mambo ya kiraisi yahitaji uchunguzi, udadisi sana, bila kusahau wewe uwe ni mtu wa kufuatilia sana, utafahamu mambo mengi sana. Kama haujapata nafasi hiyo ya kufuatilia mengi sana kuhusiana na taasisi hii nyeti duniani, basi ungana nasi hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Kila siku nitakufungulia mambo mapya ambayo kamwe hukuwahi kuyafahamu. Hii inaitwa Bongo Star Media. Karibu sana. Maraisi ulimwenguni ni moja kati ya watu ambao wana majukumu makubwa sana. Moja ni kuhakikisha usalama wa raia wake. Mbili ni kuhakikisha nchi inaenda barabara. Hivi nadhani umewahi kujiuliza kwamba rais mstaafu pale ambapo anaachia madaraka na kazi yake huwa imeisha ama inakuwaje? Kwani anakuwa anafanya kazi gani zingine? Mbona hatumuoni akijishughulisha na kazi zingine? Je, kuna ukweli upo nyuma yake ama ikoje hiyo? Karibu sana. Siku ya leo wacha tufungue kurasa niweze kukufungulia mubashara uweze kuzifahamu sheria kali kwa rais mstaafu ni lazima aweze kuzifuata, na hizi ni baadhi tu. Sheria nambari 1, driving ama uendeshaji. Kwa sababu za kiusalama hutoweza kuruhusiwa kuendesha gari kamwe. Kama unapenda kuendesha magari, basi kuwa rais wa Marekani sio chaguo zuri kabisa kwako, sababu siku utakayoanza kazi hadi siku utakapoingia kaburini hautoendesha gari kamwe katika barabara za public ama barabara za watu wote. Zaidi zaidi unaweza ukaendesha gari katika sehemu yako ama barabara yako pekee. Na sababu iliyofanya kupitishwa kwa sheria hii kali ni baada ya kifo cha rais wa Marekani John F. Kennedy. Japokuwa alikuwa anaendesha gari, ila dereva wake hakuwa na mafunzo ya kutosha, yani invasive maneuver. Hivyo bunge la Marekani likaweza kupiga marufuku rais kuendesha gari kwenye barabara za wazi ama public roads. Sheria nyingine ni uhuru binafsi. Kwa mujibu wa Secret Service, huwezi kuachwa peke yako no matter what. Kama unaenda chooni, basi Secret Service wako lazima awe nyuma yako. Hakuna uhuru binafsi ukiwa rais wa Marekani hadi mstaafu. Kundi la walinzi litazunguka na wewe mpaka siku utakayoweza kufa. Lakini watoto wa rais hawanufaiki na ulinzi binafsi wa Secret Service. Baada ya kustafu, basi watoto wataishi maisha ya kawaida bila ulinzi wa rais mstaafu. Pia First Lady endapo atatalakiana na mume wake, basi naye atakosa ulinzi pia, na pension itapungua hadi dola za Kimarekani 20,000 kwa mwezi. Lakini pia kuna Presidential Library. Pamoja na pension, ulinzi binafsi, lakini pia baada ya kustafu utapata library yako binafsi. Humo katika library itahifadhiwa kila unclassified document uliowahi kuandikwa, hata kama yawe ni mazuri yako ama mabaya yako. Mfano, yule rais wa Marekani Bwana George Bush alilaumiwa sana alivyoweza kupeleka wanajeshi huko Afghanistan. Kwenye library yake kuna sababu maalum zimeandikwa kwenye kuta zinazotetea uamuzi wake wa kupeleka wanajeshi huko Afghanistan. Pia dhumuni la library ili kusaidia kumpa kazi rais asiwe ameboeka baada ya kumaliza kipindi chake cha urais. Lakini pia kuna book sales. Ukiacha na pesa ya pensheni ya kila mwezi, basi chanzo kingine cha mapato ni kuuza vitabu vyako utakavyoandika. Wapo baadhi ya maraisi waliopata hela nzuri kutokana na vitabu walivyoweza kuviuza, kama vile Rais George Bush aliuza nakala milioni 1.5 za vitabu vyake na kupata dola za Kimarekani milioni 7. Bill Clinton yeye alipata dola za Kimarekani milioni 15 kwenye kitabu chake cha My Life My Purpose ambacho kiliuza nakala milioni 2.25 na kupata tuzo ya Grammy kwenye audiobook sales kilichokuwa narrated na Bill Clinton mwenyewe. Lakini pia Barack Obama Yeye alipata dola za Kimarekani milioni 65. Sheria nyingine ni Secret Service Screen All Mails. Obvious, sote tunafahamu kwamba rais mstaafu anaweza akapata vitisho vya kuuawa ama kudhurika. Hivyo basi vifurushi vyake vyote na barua zitakazotumwa kwake lazima ziwe examined na professional wa bomb squad, poison specialist na chemical specialist. Mpaka sasa hawa Secret Service wameshakamata vipulizi pamoja na sumu ambazo zilitakiwa zitumwe kwa Obama na Bill Clinton kwa ajili ya kuweza kuwadhuru. Pia kuna facility maalum kufanya yote hayo ambayo kwenye statement ya Secret Service ya mwaka 2018 walikamata mabomu kadhaa yaliyoweza kutakiwa kutumwa kwa Barack Obama. Lakini pia kwenye upande wa mazishi, baadhi ya marais wastaafu huwa wanaulizwa na serikali wazikwe vipi kama wakitangulia mbele za haki, na shughuli zote zinaandaliwa kabla hata rais huyo kuweza kufa. Mfano, kama utataka mazishi ya kitaifa au binafsi ya kifamilia, lakini wengi hupendelea sana ya kiserikali, ambapo utapigiwa bunduki hewani, bendera nusu mlingoti, paredi na bila kusahau mizinga 21. Hata kama hatukukupenda ni lazima itafanyika hayo. Mfano, Rais Richard Nixon, yeye alichagua kuzikwa kwenye library yake pembeni alipoweza kuzikwa mke wake, mapenzi mubashara. Sehemu nyingine ni speech can be sold. Kitu ambacho haukifahamu ni kwamba speech za marais huwa zinauzwa. Marais wengi speech zao zinauzwa kwa mamilioni ya pesa katika minada, kwa sababu hutambulika kama important archives. Mfano, speech za Obama alizofanya kampeni na msemo wake maarufu kwamba "Yes we can." Mfano, Bill Clinton alipata jumla ya dola za Kimarekani milioni 104 kwa kuuza speech yake. Bajeti kubwa sana za usafiri. Marais wastaafu hupewa bajeti ya pesa kwa ajili ya kusafiri sehemu mbalimbali kwa vacation ama matembezi binafsi, ambapo inagharimu hadi dola za Kimarekani milioni 1 kwa mwaka. Ukiachana na pensheni ambayo anapewa kila mwezi, anapewa dola za Kimarekani 500,000 kwa mke wake pekee. Bana, urais Marekani ni mtamu sana. Kitu kingine ni presidential brief. Mfano, Rais Kikwete labda amestaafu, haimaanishi kwamba hatapokea taarifa zozote kuhusu Ikulu ya Tanzania na kuhusu serikali ya Kitanzania. Sasa kustaafu urais haimaanishi rais hutopokea tena taarifa muhimu za nchi, kwani muda mwingine rais mstaafu hushauri serikali juu ya jambo fulani. Hivyo basi kachero wa CIA atakuwa akimjulisha rais mstaafu kila linaloendelea nchini kuhusu national security. Sasa kipindi cha uongozi cha Trump, rais mstaafu Donald Trump, yeye aliwahi kutishia kusitisha presidential brief kwa Barack Obama, lakini Trump yeye hakujua kwamba huu ni utaratibu na ni sheria iliyowekwa kabla yake. Baada ya kujua kwamba ni utamaduni, Trump akasema hizo zilikuwa ni rumors tu na hakuwa anataka kufanya hivyo. Bana we. Kitu kingine ni Nobel Prize. Kama utakuwa na bahati na uongozi wako haukuwa na skendo, basi una nafasi kubwa ya kushinda tuzo ya amani ya Nobel Prize, ambapo watu mashuhuri mbalimbali na wavumbuzi mbalimbali wameshawahi kushinda tuzo hii, tuzo ya Nobel. Lakini kitu kingine ni lavish na lifestyle. Kamwe ukiwa rais mstaafu huwezi kuishi kwa shida tena, au maisha ya kawaida kamwe hauwezi ukayaishi. Ni lazima utakuwa na nyumba kubwa kama Kesto, lakini wapo marais waliotaka maisha ya kawaida baada ya kuweza kustaafu kama vile mwamba Jimmy Carter. Kwa Obama ni tofauti sana, kwani ana mansion huko Washington DC, Marekani. Lakini pia health insurance ama bima ya afya. Marais wastaafu wote na watoto wao chini ya miaka 18 wanaruhusiwa kutibiwa kwenye hospitali za jeshi bila kulipa hata thumni, lakini kama watataka hospitali binafsi basi itabidi walipe kutoka mfukoni mwao wenyewe, na obvious ni lazima tu wataweza kuafford. Asante sana siku ya leo kuweza kuwa nami, nimeweza kukujuza baadhi ya sheria ambazo rais wa Marekani Kamwe akistafu inatakiwa azifuate, sio kwa hiari, ni lazima. Karibu sana siku ya leo, mimi nimefurahi sana umekuwa nami bega kwa bega, kuna mengi sana umeweza kuyafahamu. Cha msingi, tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Nakupenda sana, naamini katika muda wako mwanafamilia. Enjoy kuwa nasi. Hii inaitwa Bongo Star Media.